Nchini Uganda, orodha ya watu wanaotishiwa kuuawa imezusha hali ya wasiwasi, kwani siku za karibuni watu kadha wakiwemo maafisa wa ngazi za juu ndani ya serikali wameuawa baada ya kuonekana katika orodha kama hizo. Kassim Kayira anatueleza zaidi.
Machozi ya mtu mzima kisha mwanamume hayatoki karibu. Huyu ni Saddam Rashid Lukwago, mganga maarufu wa mitishamba. Hospitali amezingirwa na wake zake watatu baada ya kupigwa presha na kukimbizwa hospitali.
Tegeeza nti emabegako ab'ebyokwerinda okumufunira abasirikale abatali bakusasulira kubanga.
Chanzo ni nambari 9 kwenye waraka mpya unaoorodhesha watu wanaowindwa na ambao wameahidiwa kuuawa. Chanzo cha orodha hii hakijulikani. Kisicho na shaka ni kwamba siku zilizopita baadhi ya watu walioahidiwa kuuliwa waliuliwa. Orodha hii ina watu 16 wanaolengwa sasa, na tofauti na awali, orodha hii imegusa watu wa aina nyingi na hivyo kusambaza hali ya hofu hasa kwa wanaotajwa. Mmoja kati ya walio kwenye orodha hii ni mbunge Bobi Wine, mbunge wa Kawempe Kusini Mubaraka Munyagwa, mbunge wa Rubaga Kaskazini Moses Kasibante, mbunge wa manisipaa ya Ntungamo Gerard Karuhanga, Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago na waziri wa Kampala Betty Namisango Kamya. Orodha hii pia ina viongozi wa kidini wakiwemo watoto wa familia ya ufalme wa Buganda Kasim Nakibinge na naibu mufti Sheikh Kibaate. Maafisa wa polisi pia hawakuachwa. Naibu msemaji wa polisi Patrick Onyango na aliyekuwa mkuu wa Kampala Kusini Siraji Bakaleke nao wanatajwa. Waziri mkuu katika ufalme wa Buganda Peter Mayiga naye hakuachwa nyuma. Ayo waziri Betty Kamya na hata kamanda wa polisi Siraji Bakaleke kusikia wanahofia maisha yao. Je, kwa mtu wa kawaida itakuwaje?
That someone should want to wish you dead and even take the trouble to write a list.
Ugandans, pray for me. Muslims, Christians, men and women of Uganda, pray for me. My life, I'm not safe.
That we protect them, but we equally ask them to be conscious of their personal security and safety, report anything suspicious.
Polisi inasema inachunguza chanzo cha tishio hili, ila pia inaomba wahusika kuwa makini na kuripoti kwa polisi kitu chochote wanachoona kisicho cha kawaida. Kumekuwa na vitendo endelevu vya usalama mdogo na watu wengi wameanza kukosa imani kwa serikali kwamba licha ya kuwa imetoa ahadi kwamba itadhibiti usalama, watu wameendelea kuuawa katika njia ya kutisha. Shida ni kwamba orodha kama hizi zinapotoka, watu ambao wameweka kwenye orodha wanaendelea na kuuawa licha ya kuwa serikali yenyewe imejulishwa kwamba watu hawa wako hatarini. Hii imepunguza imani kiasi kwa ahadi za serikali. Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.